Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Katika hali ya tumbua ambayo imefanyika juzi na Rais Daktari John Pombe Magufuli bado haijapoa hivi, na vyombo mbalimbali vya habari ndani na nje ya Tanzania vinaendelea kuripoti, kwa sababu Rais Magufuli amekuwa miongoni mwa mawaziri machachari kabisa, wachapakazi, wajibikaji, na katika swala la kutumbua kwake haoni ni sababu, yani haoni kama ni haja. Anapoona kwamba unakosea ama kuna jambo ambalo haliendi sawa, kwa sababu yeye ndo alikuteua, basi anakuwa anakutumbua moja kwa moja, na kama sio yeye mtumbuaji, basi anatoa maelekezo kwa watu wa chini yake wanaohusika na utumbuaji kwa mujibu wa sheria waweze kukutumbua ama kukutengua kwa mujibu wa utaratibu ulioko nchini kwetu Tanzania. Ishu kubwa inayozungumzwa sasa hivi ni kuhusu korosho, na korosho tulifunga mjadala mapema hiyo jana baada ya rais kuagiza kwamba serikali ndio itakayonunua kupitia wanajeshi, kwa maana wanajeshi watahusika kubangua na kusafirisha kutoka kwenye mikoa ile ya Lindi, Mtwara na kwingineko ambako korosho inalimwa, na ni kwa bei ya shilingi 3300 kwa kilo ambayo itanunuliwa na serikali. Akasema kwamba wale wafanyabiashara waliojitokeza dakika za mwisho kutaka kununua ile korosho ni kama ujanja ujanja tu. Anahoji kwamba walikuwa wapi siku zote. Lakini kikubwa anachotaka nikufahamishe hapa ndugu yangu ni kuhusiana na mabadiliko ambayo huwa yanafanywa na Rais Magufuli. Sasa Rais Magufuli anafunguka na kueleza kwamba kamwe hatachoka kufanya mabadiliko ya baraza lake la mawaziri kila inapohitajika. Ndani ya miaka mitatu ya uongozi wake tayari Magufuli ameshafukuza kazi mawaziri 9 kati ya 19 aliyowateua Disemba 2010, Disemba 10, 2015. Ukumbuke kwamba Disemba tarehe 10 ya mwezi wa 12 2015 Rais Magufuli ndipo ambapo aliteua baraza lake la kwanza kabisa la mawaziri, akiwateua mawaziri 19, na katika hao 19 aliowateua mpaka sasa hivi amekwisha kutumbua mawaziri 9. Sawa, 9. Akizungumza mapema hiyo jana katika hafla ya kuapisha mawaziri wapya, Rais Magufuli anasema ataendelea kufanya mabadiliko ya baraza lake pale apatapokuwa na uhitaji wa kufanya hivyo. Hii ni kama safari, sio lazima wote tufike. Inawezekana hata mie kiongozi nisifike, lakini lengo letu lazima litimie, anasema Magufuli. Mawaziri wapya walioapishwa hiyo jana ni pamoja na Japhet Hasunga kuwa waziri wa kilimo na Josephat Kagunda kuwa waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji, ambao wametimuliwa katika nafasi zao ni pamoja na Dr. Charles Tizeba na Charles Mwijage. Wote hawa walitumbuliwa. Huyu alikuwa Charles Mwijage, alikuwa ni waziri wa kilimo, sawa bwana, na Charles Tizeba alikuwa waziri Charles Mwijage alikuwa waziri wa viwanda na biashara na Charles Tizeba alikuwa waziri wa kilimo. Kwa hiyo hawa Charles Tizeba pamoja na Charles Mwijage wametumbuliwa na nafasi zao zikachukuliwa na Japhet Hasunga na kuwa waziri wa kilimo na Joseph Kakunda yeye anakuwa waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji. Mawaziri hao wote wawili wamekuwa wahanga wa sakata la korosho, lakini kwa mujibu wa Magufuli utendaji wao wa kazi ulikuwa unamkwaza siku nyingi. Sawa. Magufuli alipovamia mkutano kati ya waziri mkuu Kassim Majaliwa na wanunuzi wa sekta binafsi tarehe 29 Septemba, aligundua madudu mengi ambayo yangeweza kutatuliwa na wizara hizo mbili na bodi ya korosho, lakini hawakufanya hivyo mapema. Kwenye mkutano ule nilikuta bodi ya korosho imetoa bei elekezi ya shilingi 1500. Iliniumiza sana, lakini mwisho wa yote unajiuliza wizara ya kilimo iko wapi? Au Mwijage naye alikuwa tu na viwanda akasahau wafanyabiashara wa korosho? Katika mkutano wa Oktoba 28 Magufuli na wafanyabiashara waliokubaliana bei elekezi ya shilingi 3000, lakini utekelezaji wake ulisuasua. Sikuona tamko lolote kutoka kwa waziri wa kilimo au biashara kukemea kile ambacho kilikuwa kinaendelea, mpaka ikabidi ni mtume waziri mkuu awape wanunuzi siku 4 tu wafanye maamuzi. Sasa Majaliwa Magufuli pia ameambia wananchi ama hadhara ile iliyokuwepo katika ikulu pale kwamba alishawahi kumwambia waziri mkuu kuwa atamfanya kuwa waziri wa kilimo kutokana na kutatua changamoto nyingi za wizara hiyo. Kulipokuwa na shida ya bei ya kahawa mkoani Kagera, ilibidi waziri mkuu aende akamalize ndani ya muda mfupi. Sasa najiuliza, Mwijage hakuliona hili na yupo karibu, lakini kahawa ni nazo ni zao la kilimo, hawakuchukua hatua pia.
Waziri Majaliwa alienda Kagera mwezi Oktoba na kutangaza mfumo mpya wa minada ya kahawa na kumaliza sakata hilo. Changamoto nyingine iliyokuwa ya kiwanda cha chai cha Mponde Tanga, ambako kilikuwa hakifanyi kazi kwa zaidi ya miaka 5. Lakini Majaliwa akamaliza mgogoro wake mapema mwezi huo. Sio kama siwapendi, na mpenda Tizeba na Taniana na Mwijage, lakini katika hili nimeona siwezi tena kuwasukuma, nitawavunja miguu, wacha hawa wapya waje waendane na spidi. Mwezi Mei 2016, waziri wa mambo ya ndani Charles Kitwanga, yeye ndio wa kwanza kuingia katika swala la kutumbuliwa. Alifutwa kazi kwa tuhuma za kuingia bungeni akiwa amelewa. Sawa eh? Huyo ndio wa kwanza kuingia katika ile historia ya kutumbuliwa nchini Tanzania katika awamu ya 5. Anaitwa Charles Kitwanga. Yeye katika kutumbuliwa kwake alikuwa maarufu sana. Umaarufu wake uliongezeka ndani na nje ya Tanzania kwa sababu kulikuwa na klipu yake moja ilikuwa inasambaa ya video ile inaonyesha jinsi alivyokuwa anajibu lile swali akiwa amelewa, na mwisho wa siku ikawa hivyo, Rais Magufuli akaamua kumwambia, wewe bwana hupaswi kutumikia Watanzania ukiwa unalewa. Lakini yeye mwenyewe alikuja akakanusha kwamba sikulewa na nini. Ikafika sehemu mpaka watu wale wanywaji wakawa wanajiita Kitwanga, kukaja na pombe zinaitwa Kitwanga na mambo mengine mengi ambayo yalijitokeza kwa kipindi kile. Lakini ukiachilia mbali hilo, kuna mawaziri wawili, Profesa Sospeter Muhongo wa nishati na madini, George Simbachawene wa ofisi ya Rais, wenyewe pia walitumbuliwa, walifutwa kazi kufuatia sakata la mchanga wa madini ya makinikia wa kampuni ya Acacia. Kunako Julai mosi mwaka huu, Mwigulu Nchemba naye alitolewa kwenye nafasi ya uwaziri wa mambo ya ndani ya nchi, nafasi yake kuchukuliwa na Mwigulu na kuchukuliwa na huyu Kangi Lugola akiwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi hivi sasa. Lakini Rais Magufuli alitaja sababu 13 kumuondoa Mwigulu, ikiwemo ya ajali za barabarani na matumizi mabaya ya fedha za mamlaka ya vitambulisho vya taifa, yani NIDA. Kunako mwezi Machi 2017, Nape Moses Nnauye aliyekuwa waziri wa habari naye alitimuliwa kazini, akafutwa kazi na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alivamia kituo cha television cha Clouds akiwa na askari wenye silaha katika kipindi kilichokuwa kinarushwa hewani. Sasa baadaye Nape akatoa ile taarifa. Ni taarifa ambazo wengi wanasema ndo sababu pengine Nape alitumbuliwa na mambo mengine, lakini mwenye kujua ukweli kwa nini Nape alitumbuliwa ni rais mwenyewe, si ndio bwana? Kwa sababu yeye ndo alimteua na yeye ndo anajua kwa nini amuondoe Nape. Lakini wengi wanahusisha tukio la kutumbuliwa Nape Moses Nnauye na Paul Makonda kuvamia kituo cha televisheni cha Clouds katika kipindi cha Kishilawado kilichokuwa kinaenda kinaruka hewani. Sawa bwana. Nape akiwa kama waziri mwenye dhamana akaitisha uchunguzi huru wa tukio hilo. Ripoti ya uchunguzi ilimtia lawama Makonda. Nape aliahidi kuifikisha ripoti hiyo kwa rais, lakini hatimaye alifutwa kazi na badala yake Magufuli mbele ya hadhara akamsihi Makonda piga kazi na kusema yeye rais apangiwi nini cha kufanya. Mawaziri wengine waliotimuliwa kazi ni Profesa Jumanne Maghembe wa Maliasili na Utalii pamoja na Joe Gerson Lwenge wa Maji na Umwagiliaji. Kwa hiyo ukisikiliza hiyo listi kuanzia kwa Charles Kitwanga wa kwanza kutumbuliwa, alafu wa pili wa nishati na madini aliyekuwa Profesa Muhongo, alafu George Simbachawene anakuwa watatu, alafu kuna Mwigulu Nchemba anakuwa wanne kutumbuliwa, alafu Nape Nnauye anakuwa watano kutumbuliwa. Sawa eh. Ukija ukiongeza na huyu Profesa Jumanne Maghembe anakuwa wa sita kutumbuliwa. Ukija ukimweka na nane, ukija ukimweka Charles Mwijage pamoja na Charles Tizeba, nadhani unakuwa unakamilisha hiyo idadi ya mawaziri 9 wa Rais Magufuli ambao wametumbuliwa kabisa na kuondolewa kwenye nafasi hizo za uwaziri kulingana na sababu mbalimbali ambazo kimsingi mwenye kuteua ndiye ambaye anajua kwa nini amekuteua na kwa nini anakutoa kwenye nafasi ambayo alikuweka. Sawa. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.